Habari za mchana mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Kwa niaba yangu na timu nzima na wasanii ambao tumekuja na wageni wote, kwanza sisi tunashukuru sana kwa sababu unajua huu ni msimu wa sikukuu na watu wengi viongozi wanakuwa wako kwenye mapumziko kwa sababu ya kwa sikukuu na familia, lakini kwa kuonesha mnatuthamini na kwa upendo wenu kwetu sisi na kwa sanaa nzima kwa ujumla, kwa wana Kigoma, mkaamua kutunga mkono na kuhakikisha kwamba tunakuja salama, tunaondoka salama na kutupa support kila sehemu ambayo tunahitaji. Sisi tunashukuru sana na pia nipongeze serikali nzima kwa ujumla kwa sababu mambo yalikuwa nasema hapa ni mazito. Unajua kwenye kuongeza idadi ya mafanikio especially katika ufaulu sio jambo rahisi. Mimi nakumbuka wakati mimi nasoma shule, shule yetu sisi ilikuwa na faulu watu watatu tu. Yaani watatu tu. Kwa unasoma unajua kabisa kama mimi sifaulu. Yaani kwa hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi watu ufaulu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tupongeze sana serikali, lakini pia kipekee nipongeze serikali ya hapa nyumbani Kigoma kwa sababu mambo mengi yanaonekana kabisa yanakuwa. Na uzuri wa kuja mimi na wasanii wenzangu, kwanza sanaa ya muziki siku hizi imekuwa na sio tu muziki, entertainment kwa ujumla imekuwa ina ushirikiano, imekuwa na wengi wasanii au wengi wa watu wako katika entertainment, watu ambao wanatamani sio tu kufanya mambo ya muziki au sanaa kwa njia iliyokuwa negative, ila kwa njia iliyokuwa positive pia. Nafikiri ukiangalia kuanzia miaka mitatu au minne ya nyuma, sasa hivi tumekuwa wanasanaa tunajitahidi sana kusupport upande wa serikali katika baadhi ya vitu tofauti tofauti. Zamani kwa tunafanya kampeni tu, baada ya kampeni kila mtu anakula njia yake. Lakini sasa hivi na sisi kama wasanii tunatumia kidogo tulichokuwa nacho, nafasi tuliokuwa nayo, kuona tunawezaje kuiwezesha nchi, tunawezaje kuunga mkono, tunawezaje kukuza uchumi wetu, kusaidia sehemu tofauti tofauti. Na uzuri watu ambao nimeambatana nao kidogo watu wazito kwenye sanaa, so walikuwa wanasikia vitu ambavyo tungetamani, ambavyo na kwa upande wa nyumbani tungetamani tuvifanikishe ili kesho na kesho kutwa hata Mheshimiwa Rais aseme kama kweli sanaa sasa hivi imekuwa sio tu mambo ya kwenye mitandao watu kupostiana kudisiana, lakini pia inaweza kuunga mkono katika juhudi tofauti tofauti katika kuwezesha. Tulizungumza kati mimi nilipata bahati ya kukaa ndani pale na mkuu kuzungumza kuhusiana na masuala ya madarasa yale, kusema kwamba naamini kabisa kwa sanaa sasa hivi tukiongea na wasanii wenzetu na baadhi ya wadau, kwa sababu sisi tuna wadau wengi sana ambao tunafahamu, basi tunaweza kuchangia madarasa mengi sana, na hilo pia tutalifanya, tuzungumze, tutajadili vizuri namna gani tunaifanya. Lakini pia tukaongea kuhusiana na ile night market ya pale, tukasema sisi tutatoa pia, kwa sababu kuna wakina mama wengi ambao wanatamani kufanya biashara zao, lakini mtu mwingine anakosa hata meza tu ya mshindi. Tusema sisi tutatoa meza 100 kwa mama 100 ambao pengine hawajapata nafasi bado, wengine wana nafasi, lakini mtu mwingine watandikaga mpaka chini, unajua wakipata meza kidogo inasaidia. Lakini ukiacha hivyo pia siku ya leo tukitoka hapa sitaenda enda Ujiji pale kwa sababu tulikuwa tunakamilisha ujenzi wa msikiti wa Azizi pale, kwa tutakuwa tunaenda kufungua pia rasmi pale. Lakini pia kuna madrasa tumezitengeneza na wako wataalamu wanamalizia kuchimba visima vinne, kwa sababu tumechimba visima vinne katika sehemu tofauti tofauti, pia pale tutazielezea. Na visima ambavyo tumepanga yawe maji yanagaiwa bure. Maana wakishamaliza tumeweka nani atakuwa na maintain kuona ni namna gani. Unajua tena kitu kinapokuwa cha free pia kisipokuwa kina uangalizi inakuwa kina kwa hiyo mtu namna gani atakuwa anaweza kutoa, lakini lengo ni kusema kwamba tunafanya kazi sanaa kwa muda mrefu na tumekuwa tukisapotiwa kwa muda mrefu kama wasanii, tunatoka kule tunakuja Kigoma, lakini tusiondoke tu hivi, tuache na alama fulani ambayo hata serikali iseme kwamba kweli tuna haja kubwa kuangalia jicho katika sanaa, kwa sababu sanaa imekuwa sio tu masuala ya burudani na muziki, lakini pia inaweza kuwezesha jamii. Na mengi mazuri ambayo umeyazungumza, nafikiri uzuri tuko na viongozi wetu wote hapa, na kama tulivyozungumza tuko ndani tukasema faraja yetu itakuwa ni vyema kila mwaka tukawa tuna jambo fulani ambalo tunalifanya ili kuona kama tunachangia Kigoma, especially kwa mimi mtoto wa huko nyumbani, na sio tu mimi, kuna wasanii wengi sana ambao wako kule, lakini mtu anakosa kujua kama nini kifanyike. Kwa mfano kama hivi vichache ambavyo tulikuwa tunavifanya, kusema msio visima, Msikiti, madrasa, ni ile tu mtu bana, mjomba huko kwa tunafanyaje huko? Unajua kuja huko kuondoka hivi aibu, unajua ile. Lakini nafikiri kwa sababu tumekutana sasa hivi na watu husika zaidi, nafikiri kuanzia tunapoondoka mwakani tutakuwa tunafanya vitu ambavyo sio tu wananchi, lakini pia serikali itafurahia navyo pia, lakini pia hata Afrika kwa ujumla itaona kabisa kama wasanii wa Tanzania wanatumia sanaa yao kufanya mambo yaliokuwa mema kabisa. Na hiyo ndio faraja yetu sisi. Pengine tunashukuru sana, ulinzi kiukweli ni mkubwa tangia tumefika pale. Umati ule mimi sijai kukutana nao kwenye mapokezi, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni upendo wa wana Kigoma, lakini pia umati kama ule kutoka kiusalama sio rahisi. Lazima mkoa uwe na usalama uliokuwa sahihi kweli kweli. Kwa maana viongozi wa usalama tunawapongeza sana, tunashukuru sana. Lakini pia tunawaomba pia muendelee kutulinda mpaka tunaondoka, tunapoenda katika shughuli pale, kwa sababu kiukweli mimi sikuja huko muda mrefu. Na licha kwamba sikuja muda mrefu na huku ni nyumbani na nasherehekea miaka 10 ya kuwepo katika sanaa. Kibinadamu nikasema naenda nyumbani Kigoma, najua wananipenda sana. Na hata niwaambie niweke kiingilio kiasi gani watalipa, lakini nikaona si vyema kuwatoza hela ni uwanja bana. Hajaona muda mrefu wamenisupport sana, nimepiga hatua, siwezi kusema nimefanikiwa, lakini kwa kidogo chokipata sikuwa nacho mwanzoni. Kwa nikasema nikienda pale nikianza kuwatoza viingilio tena itakuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Yaani nitakuwa sina fadhila. Yaani sina shukrani. So basi tutaenda pale na uongozi, tutafanya kiingilio watu waje bure, wafurahie na kuhakikishia kiasi gani tunawapenda pia. Tumeambatana na wasanii tofauti tofauti ambao wanatuunga mkono. Unajua wasanii hawa wanapofika muda wa sikukuu kama hizi, kwanza booking zao zinakuwa kubwa sana. Sababu sanaa Tanzania imekuwa, wengine wanalipwa show hela nyingi kweli kweli. Lakini walisema kwamba kwa sababu unaenda nyumbani na sisi tuna support, tuna heshimu kule unafika nyumbani, tutakuunga mkono, tutaenda wote kule, tutaonana wana Kigoma. Kwa maana ni upendo mkubwa sana kwa wana Kigoma. Kwa sababu alikuwa na uwezo kusema bwana mimi niko busy siwezi kuja. Uwezo kumlazimisha. Lakini kwa upendo alikuwa nao kwa wana Kigoma, kwa kuona kiasi gani wanathamini support tulikuwa tunaipata mpaka kufika hapa, lakini tumeungana nao, kuona watawaona pale, watakuwepo nao. So ni wakati husika sana. Lakini kama unavyojua tena kuna wengine sio wapenda kuja uwanjani. Kwa wale ambao sio wapenda kuja uwanjani leo wapi pale bosi? One launch pale kutakuwa kuna hafla ya kwanza inafanyika ya ambayo watu karibu, unajua pale kidogo kuna ukaribu kupiga picha na selfie na nini. Kwa hiyo pale watu tutaanza leo usiku, lakini kesho tutakuwa uwanjani pale na kiingilio kitakuwa bure. Lakini pia niwaombe
Sijakusikia uwanjani, uwanjani kingine wapi?
uwanjani kiingilio bure, hamna kiingilio.
Maloni.
Wa launch pale watatangaziwa. Wajua wa launch pale kwa sababu anakuja pale mtu anataka kujikweza, kwa lazima naye tumkweze. Si ndio?
Hapo kwa sasa
Maana kiukweli kiwalali kio shughuli ipo uwanjani wote, mtu ambaye anaona ya saizi kuja uwanjani ina maana kama yeye atakuwa VIP. Kwa VIP tutakuvipisha. Ya viva hivyo. Nafikiri kwa VIP pale itakuwa vipi? 50,000 pale mtu VIP kama wewe heavy duty, heavy duty, heavyweight pale. Lakini mimi na maskini wenzangu tutakuwa pale uwanjani pale for free kabisa. Lakini nashukuru sana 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 mkuu, nashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hatuna labda tu kwa mimi nilipata bahati kukaa na viongozi wa usalama, wanasema kwamba pale uwanjani kuna usalama mkubwa sana, lakini pia tunakontrol na watu kwa sababu kama ni bure tunajua watataka kuja watu wote. Kuna watu wamesafiri mkuu kutoka kwenye nchi tofauti tofauti, Kongo, Burundi, Rwanda. Kwa sababu zile nchi sisi kutuona ni adimu sana. Yaani tukitokea hapa ni kama nyota ya ajabu. Wote wamekuja huku. Lakini viongozi wetu usalama, taarifa nzuri nilizozipata kwamba wana control usalama vizuri kabisa kwa watu wasio na mashaka, wasio na wasiwasi. Na huku Kigoma kwetu ni amani kabisa, na wasanii mlokuja pia najua mnavaga vitu vyenu vya thamani kina Opa, macheni yale ya bei mbaya, mmeyavae tu, huku kuna usalama mkubwa sana. Maneno yangu ni hayo. Nashukuru sana.
Unazungumzaje nani leo?
Lakini pia kingine, mimi nilikuwa ndo mara ya kwanza kupanda treni, na ishakupandaga kiujanja ujanja kiongo tu ukiwa uko nje masaa nusu saa labda, au unapanda ukienda kupanda ndege. Kwa safari ya kwanza ku experience kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine, hususan Tanzania, ndo mara ya kwanza. Lakini mimi nimeenjoy sana, na kiukweli pia nimemwambia sana management kwamba yani mimi lazima nirudi tena na treni, kwa sababu usafiri wa treni mtu na unajua kwenye ndege mtu ukikaa ni umekaa tu, yani umekaa ni kama ndugu yangu nikate, unaogopa unaweza ukatetereka hapa ndege itadondoka.
Yaani kwenye treni sisi tumeenjoy, unazunguka unaenda huku, tulikuwa tuna party mule, tulikuwa tuna na nimpongeze sana Mheshimiwa Kadogosa kwa sababu ametufanyia mambo ya kiusasa. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana kumwambia bana kiongozi, bana sisi pale kwenye treni tunataka bewa moja tulifanya kama lounge, bewa moja tutengeneze kama kuna club pale, tucheze vibao kata, tunataka tucheze disco mule ndani, tunataka tuweke counter. Na mimi sio kila kiongozi anaweza akakubali. Mwingine anaweza kuona kama msilete uni kwenye treni bwana, mule kuna abiria na nini. Lakini alitazama katika picha kubwa, tena picha hii picha ya utalii, kwa sababu kwenye kutangaza utalii wakati mwingine sio tu kumwambia mtu panda treni panda treni, sana panda kufanya nini? Kwa kuna njia ambayo unaweza kutangaza. Mimi naamini tangia tumeanza kutangaza treni, ulimwengu mzima macho yao ni yako Kigoma na kuanza kwenye treni. Ukiingia kwenye YouTube trend zote ni kwenye treni pale. Yaani ni treni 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 Kigoma treni Kigoma. So nashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Kadogosa na uongozi mzima wa TRC kwa sababu vitu vidogo ambavyo pengine wengine wasingeona wao waliviona na vimesababisha kweli usafiri wetu umetrend kweli kweli. Na naamini kila mtu hizo booking sasa hivi kila mtu anakuja na treni. Anashukuru sana, lakini nashukuru sana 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 wasanii na watoto walioambatana nao kwa sababu kumwambia mtu tuenda Kigoma siku moja na nusu kwenye treni, mtu kama pale ukimwangalia dadangu wewe unafikiri inakuwaje? Bob Junior pale, Sharobalo ukapanda treni ni ngumu sana. Lakini wali kwa moyo mkunjufu walikubali, na kwa namna moja nyingine wametusaidia sana kutangaza Kigoma, kutangaza usafiri wetu treni, na tumeenjoy njiani, tumepita tumeangalia ujenzi wa reli mpya wa standard gauge ambao kiukweli kiisha itakuwa usafiri utaboreka zaidi. Na nitoe wito kwa Watanzania na sasa hivi wanatazama mataifa tofauti tofauti, kwa sababu mkuu wa Wasafi TV inatazama kwenye nchi 48 Afrika. Kwa hiyo kwa toa wito, mnapofika Tanzania mje mpande treni safari ya Kigoma, tuna flexibility ya mkisema bewa hili tuwatengenezee ile sinema tutawafanyia hela zenu. Asante sana.